Lakini Abdullah ibn Abbas siku alipopita njiani, bwana mmoja akamtukana tu kwa makusudi. Abdullah ibn Abbas alitupa somo, akamwambia yule anayemtukana, atashtumuni, unanitukana? Wa inna fiya thalathu khisalin, wakati mimi nina mambo mazuri makubwa matatu. Akayahesabu. La kwanza asema innani la amurru ala ayatin min kitabillah, mimi huwa naipitia aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ile aya ninavyoifahamu mimi, lawadidtu anna kulla nnasi ya'lamu ma a'lam, natamani wenzangu wote nao wangekuwa wana elimu kama niliyokuwa nayo mimi katika maarifa ya aya hizi. Abdullah ibn Abbas mnamjua, ni turjumanul Quran. Aliombewa dua na Bwana Mtume alipomshika kichwa akasema, Allahumma allimhu ta'wil, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil. Huyu ndo Abdullah ibn Abbas, elimu hii aliombewa na Mtume, anasema huwa naipitia aya, natamani wewe na mimi na wote wawe wanajua kama ninavyojua. Nani siku moja alifikiri akasema, kwa elimu nilokuwa nayo mimi natamani vijana wote hawa wangekuwa kama mimi au zaidi. Anasema waache waendelee kuwa wajinga, niwe mimi star katika mji. Waache waendelee kuwa mapocho, mimi ndo niwe ninawakoga mitaani. Waache waendelee kuwa maskini, mbinu hizi za biashara wasizijue. Ikiulizwa siku zote nani ameshika chati katika matajiri wa mji, nibakie mimi. Hakuna anania katika dini yetu, hakuna selfie, hakuna kuwa anani, umimi haupo katika dini. Huyu ni Mtume anavyotufundisha. Abdullah ibn Abbas anasema jambo la pili, asma'u adla hakim almuslim, huwa nasikia habari kwamba kuna mtawala fulani anafanya uadilifu katika hukumu zake, fa afrahu bidhalik, mimi hilo linanifurahisha. Walaali la uqadhihi abadan, na sio kwamba nafurahi kwa sababu ni mtawala wangu, pengine hata sitokwenda kwake kabisa kwa kesi yoyote wala ishu yoyote, mimi nafurahia kwamba anafanya vizuri. Jambo la pili. Jambo la tatu anasema tanzilu as-sahaba min al-matar, maji mvua inanyesha katika baladi min biladi almuslimin, mji katika miji ya Uislamu kunanyesha mvua baraka. Anasema fa afrahu bihi, nawa na furaha kwa sababu mji wa ndugu zangu Waislamu leo umepata mvua. Walaisa fihi min laisa bi fiha min zara au saima, mimi huko sina shamba, sina mbuzi, sina faida yoyote ambayo inakuja ya duniawia. Nafurahia kwamba ndugu zangu leo wamepata baraka ya mvua. Wewe unanitukana, lakini haya mambo mimi ninayo. Hawa ndio watu, na sisi tukitaka kuwa watu tusiwe viatu, tujifananishe nao. Fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu.